Ndani ya SemaNaCitizen ambapo tunaangazia matukio mengi tu yanayojiri taifa hili, haswa lile linalomhusu waziri wa fedha Henry Rotich ambaye hivi sasa tunafahamishwa kwamba yuko katika mahakama ya Milimani. Tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Zuya Walter kutufahamisha hivi punde tu yale yatakayokuwa yanajiri kule, akiwa ni mshukiwa hivi sasa wa tuhuma za kuhusika na ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya mamlaka na kupelekea kuzuka kwa sakata ya mabwawa ambayo hayajajengwa ya Arror na Kimwarer. Vile vile tutakuwa tunaungana naye Collins Shitiabai, yuko pembeni pale, yuko katika kaunti ya Trans Nzoia, pia tutakuwa tunaungana naye. Lakini nafikiri moja kwa moja, hata kabla ya kukueleza yale tutakayokuwa tunajadili katika mada yetu ya leo, nafikiri itakuwa ni vyema tuungane naye Zuya Walter. Nafikiri ni matukio ambayo wengi wamekuwa wakiyatazamia kuanzia jana jioni, wakati na muda ambao waziri atafikishwa mahakamani. Alifika mahakamani saa ngapi? Pengine kwa wale ambao wanatazama kwa mara ya kwanza katika SemaNaCitizen au hata televisheni, alifika saa ngapi na ilikuwa katika hali gani, na mpaka sasa kitu gani kimeendelea katika mahakama hiyo?
Na tunaarifiwa kwamba Waziri Henry Rotich na pamoja na washukiwa wengine 10, ikiwa wote kwa idadi itakuwa 11, waliweza kufikishwa katika mahakama hii ya Milimani mwendo wa saa 12 hii leo asubuhi, lakini kufikia sasa bado hatujawaona macho kwa macho. Tunaarifiwa kwamba walifika katika seli za mahakama hii, lakini baadaye wakaweza kufikishwa katika mahakama, na mahakama hiyo ambayo inafaa kusikiza kesi hii bado imefungwa. Na kama tunavyoona nyuma yangu ni kwamba baadhi ya wale jamii ama jamaa za wale ambao wameweza kufikishwa katika mahakama hii kuhusiana na sakata hiyo bado wako nje pamoja na mawakili. Na baadhi ya mawakili ambao tumeweza kuwaona ni pamoja na wakili Katwa Kigen, Kilukumi ambaye ni Kioko Kilukumi pamoja na Seneta Murkomen, na bado pia hao bado wamefungiwa nje pamoja na wanahabari. Kwa hivyo bado tunangoja na tunaarifiwa kwamba upande wa DPP umeweza kusema kwamba yule ambaye ataweza kuongoza wale mawakili ni Taib Ali Twaib pamoja na Alexander Muteti, bila shaka ikiwemo pamoja na mawakili wengine. Na kile ambacho tunatarajia ni nini? Tunatarajia mambo mengi kutokea katika kikao cha leo baada ya kuweza kujibu mashtaka dhidi yao. Tunatarajia upande wa mashtaka kuweza kuomba ikiwa wataweza kuachiliwa kwa dhamana au la, na bila shaka upande wa washtakiwa wataweza kupinga ikiwa upande wa DPP utakuwa unapinga kuachiliwa kwao kwa dhamana. Bila kufikia sasa bado pia hatujajua ikiwa ni magistrate yupi ama hakimu yupi ambaye atasikiliza kesi hii. Hii ni kwa sababu magistrate ama hakimu Douglas Ogoti anayetarajiwa kusikiliza kesi hii ako na kesi nyingine ambayo anafaa kusikiliza, kesi ya Kidero. Hivyo basi tunabakishwa na magistrate mmoja Kennedy Cheruiyot. Kwa hivyo bado hatujatambua ni magistrate yupi ambaye atasikiliza kesi hii, na bila shaka tukijua bila shaka tutaweza kuarifu, lakini kile tunachojua sasa ni kwamba wako katika ukumbi ama ceremonial hall iliyoko katika mahakama hii ya Milimani. Mawakili pamoja na jamaa zao na wanahabari bado tuko nje tukisubiri mlango wa ceremonial hall uweze kufunguliwa. Studio.
Zuya, nafikiri pengine swali moja nikuulize. Najua jana mkurugenzi wa mashtaka ya umma Bwana Nurdin Haji alikuwa amezungumzia kuhusu baadhi ya mashtaka ambayo watakuwa hawa wangwana wanakabiliwa nayo katika mahakama, lakini pengine kwa kindani zaidi uweze kutueleza haswa jumla ya mashtaka haya ni mangapi na pengine yamegawanywa kivipi, kama umeweza kupata fununu kama hizo au hata kuzungumza na baadhi ya mawakili kuhusiana na mashtaka yenyewe.
Na Nimrod, nimeweza kuongea na Seneta Murkomen ambaye niweza kuuliza ikiwa stakabadhi ya mashtaka imewasilishwa ama wameweza kupewa stakabadhi hiyo, lakini wameniambia tayari stakabadhi ya mashtaka iko, lakini bado hawajaiona. Kwa hivyo kwa sasa siwezi sema ni mashtaka mangapi ambayo wanafaa kujibu katika mbele ya mahakama hii siku ya leo, lakini tunajua kuna mashtaka kadhaa ikiwemo uharibifu, kutumia utumizi mbaya wa mamlaka na kufanya ama kupelekea pesa za umma kuweza kupotea.
Nimrod.
Na pengine kwa swali langu la mwisho, maana ni kesi ambayo nafikiri inavutia wengi tu, wengi watakuwa na tazama mahakama ya Milimani, na kama ulivyosema kusubiri kufahamu ni hakimu yupi ambaye atakuwa anasikiliza kesi hii, lakini pengine uzungumzie tu kwa juu juu tu pengine idadi ya mawakili ambao pengine umeweza kudadisi hata kwa kuzungumza na pengine wakili na pia vile vile Seneta Murkomen kwamba watakuwa wanatetea hawa washukiwa akiwemo Waziri Henry Rotich, pengine idadi ya mawakili, maanake mara nyingi kesi kubwa kama hizi tunakuta kwamba kuna mibabe ambao ni mawakili wanahusika katika kesi hizi. Sijui kama umeweza kupata habari zozote kuhusiana na wale ambao tayari wamejitokeza kuwa wawakilishi kama mawakili.
Na bado hatujajua idadi ya mawakili ambao wataweza kuwasilisha Henry Rotich, lakini ukiangalia vile ambao tumeona pa kotini, pengine Henry Rotich ako na mawakili watatu, maanake tumeona wakijigawa kwa vikundi, alafu pengine Kamau pia ako na mawakili wake, ama Kamau pamoja na Henry Rotich wataweza kutumia wale mawakili sawa, ikiwemo Katwa Kigen pamoja na Murkomen. Kisha kuna hawa washukiwa wengine wa tisa, inategemea ikiwa kila mmoja kuna wakili mmoja ama kuna kwa kawaida tunaweza kuona kila mshukiwa huwa anaweza kuandika mawakili wawili ama watatu bila shaka. Kwa hivyo ina pengine mawakili zaidi ya 15 mawakili tunatarajiwa kuwaona wakiweza kutetea kina Henry Rotich pamoja na washukiwa wengine. Na bila shaka upande wa DPP tayari tumesema kuna Ali Twaib na pamoja kuna huyo mwingine Alexander Muteti. Kwa hivyo tunatarajia kama mawakili watano kutoka tume ya, ama kutoka afisi ya DPP. Kwa hivyo kwa ujumla itakuwa kama mawakili 20 hivi, na bila shaka ikiwa mawakili ni wengi, basi tetesi katika kesi hiyo tunatarajia zisonge ama zichukue muda. Studio.
Zuya, najua kazi shughuli iliyoko mbele yako ni nyingi na kubwa, lakini pengine swali la mwisho tu, hisia za wananchi, maanake najua katika mahakama hiyo huwa kuna pilka pilka nyingi, wananchi wengi wakifuatilia matukio ama kesi tofauti, lakini pengine kama umeweza kujumuika na baadhi ya wananchi, hisia zao ni zipi hapo kuhusiana na kesi hii ambayo imemzonga waziri wa fedha ama hazina ya kitaifa Henry Rotich? Na je, walipatwa na mshangao wakati waliposikia akitajwa kuhusika na pia kutakiwa kukamatwa hapo jana wakati mkurugenzi wa mashtaka akitoa maagizo yake?
Na nimeweza kuongea na familia ama mmoja wa washukiwa hao familia, nikamuuliza je, yeye alikuwa anajua? Akasema alikuwa anajua, manake uchunguzi ulikuwa unaendelea. Kwa hivyo pale jana alipoona kwamba babake ameweza kutajwa katika sakata hii hakushtuka, lakini kile ambacho wanaona na ni kwa nini sijui wanaogopa, wanaomba kesi hii isiende mbele ya hakimu Douglas Ogoti. Wanasema ikiwa kuna hakimu mwingine basi wako sawa. Itakumbuka kwamba katika kesi ya NYS Douglas Ogoti aliweza kusema kesi kama hizi za ufisadi ni kama mauaji, na hivyo basi akawapatia dhamana kali. Kwa hivyo kile ambacho wanaogopa ni ile dhamana ambayo watakuwa washukiwa hao watakuwa wanapewa. Wengine wanasema ikiwa watapewa mamilioni ya pesa kama dhamana, hawana pesa hizo. Kwa hivyo wanasema kwamba wanaomba yani ama wanataka kesi hii iende kwa hakimu mwingine, lakini sio Ogoti. Kwa hivyo hizo tu ni baadhi ya hisia ambazo nimeweza kupata katika jamaa za wale ambao wanaweza watafikishwa mahakamani siku ya leo. Na pia nimesahau kutaja kwamba kuna wale ambao washukiwa ambao bado hawajakamatwa. Tunatarajia upande wa DPP kuomba agizo la kukamatwa litolewe kwao. Kwa hivyo pia hii tunaweza kuona kama kutakuwa na mawakili ambao wataweza wanawasilisha wale ambao hawajafika mahakamani vile watakavyosema, na ikiwa mahakama hiyo itaweza kukubaliana na ombi hilo, basi agizo la kukamatwa litaweza kutolewa kwa wale ambao hawajakamatwa. Nimrod.
Naam, Zuya, asante sana, na nafikiri ni kuache sasa uendelee kupekua pekua mengi zaidi yatakayokuwa yanaendelea katika mahakama hiyo, lakini chochote kitakachokuwa kinatokea, iwe ni jambo kubwa au dogo katika mahakama hiyo, bila shaka nafikiri utakuwa unatujuza na tunaungana nawe moja kwa moja baadaye. Asante.